Mheshimiwa Waziri Mkuu, azma ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Hapa Mwanga pamoja na Same yake kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kipolo. Kipolo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinaumiza tumbo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na nia njema ya serikali juu ya utekelezaji mradi mkubwa huu wa Mwanga Same Korogwe kwa ajili ya kutatua tatizo la maji, mradi huu Mheshimiwa Waziri Mkuu umetumia muda mrefu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi waziri wa maji silali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umekuja Mheshimiwa Waziri Mkuu, na imani neno lako linaenda kuponya na wananchi hawa wanaenda kupata maji safi na salama. Mpigieni makofi mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Maelekezo ambayo ametupa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, maji kabla ya ajenda popote, wananchi wa vijiji ambavyo vinazunguka mradi huu lazima tuvipatie huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninapozungumza na wananchi hawa ninakumbuka kipindi ambacho rais akilihutubia bunge amezungumza maneno machache yafuatayo, naomba leo niyaseme. Waziri wa maji uko wapi? Nilisimama, akaniambia Watanzania wanataka maji, wasipopata maji ukinizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sipo tayari kumzingua rais wangu pamoja na wewe waziri mkuu wetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kero ya maji kutoka kwa wananchi, lakini utatuzi wa kero hii kutoka kwa Mheshimiwa Waziri, na mimi nimeshindilia kazi iendelee kwenye mradi wa maji. Wananchi wanasubiri maji. Hiyo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Boisafi, kwenye mkoa huu kuhusu maji tunaendelea. Miradi mikubwa inaendelea, ya kati inaendelea na midogo. Tatizo vyanzo tu. Bora nyie hapa mna bwawa, maeneo mengine tunahangaika sana, vyanzo havipo, lakini tunatamani kupeleka maji. Kama ingekuwa mradi wa maji ni kitu cha kwenda kununua dukani ukapeleka kijijini, saa hizi ingekuwa tuko 90% kwa vijiji vyote vina maji. Shida ni kwamba lazima kuwe na chanzo, na chanzo chenyewe kiwe na maji baridi. Unaweza kukuta chanzo kina maji ya chumvi, na ukikuta baridi maji hayatoshi. Yaani ni changamoto, lakini tunakwenda vizuri.